Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom shalom. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Naitwa Nabii Olivia. Ni wakati mwingine ambao Bwana amenituma kwa ajili ya kusema na mama na dada na kaka na baba na wewe ambaye unanitazama. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, anasema asante kwa ajili ya mtumishi wako anayenitazama muda na wakati kama huu. Neema yako Bwana ya kwenda kumfungua ikatimie. Sante kwa ulinzi, sante kwa baraka, sante kwa kibali. Neno lako likamweke huru, neno lako likamfungue. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni wakati ambao nataka kwenda kutafakari na wewe neno la Mungu, lakini leo nataka kuzungumzia kuhusu toba. Je, kutubu ni nini? Je, makosa ni nini? Je, uliwahi kutubu? Kutubu maana yake ni kuungama. Je, uliwahi kukosea? Uliwahi kukosewa na mtu? Je, mtu akikukosea ama ukikosea unatakiwa kufanya nini? Maandiko matakatifu yanasema nini kwa habari ya kutubu? Kwa nini watu wanatubu? Inatakiwa kufanya nini ili mtu aone ya kwamba ameshatubu? Nitaongea kwa kifupi. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 8, wa kwanza wa 6. Tukisema ya kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, kwa damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Huko udhalimu katika maisha ya mwanadamu. Mama, baba, kijana ambaye unanitazama, kuna wakati wewe unaweza kukosea, kuna wakati wewe unaweza kufanya makosa, ukamkosea mwanadamu mwenzako, ukamkosea mzazi wako, ukamkosea mfanyakazi mwenzako, ukamkosea mtoto wako, ukamkosea msaidizi anayekusaidia kazi ya mikono, ama we mwenyewe ukakosea watu wengine. Nini ufanye baada ya kukosea? Ni kuomba msamaha. Je, Biblia inasemaje kwa habari ya kutubu na kuomba msamaha? Hapa maandiko yanasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Yako mambo mengi sana ambayo tumekosea watu na ambayo tumemkosea Mungu. Mimi naweza kumention machache. Unaweza ukamkosea mtu, ukamkosea mtu ukamdhulumu, ukamkosea mtu ukaiba mkewe ama mumewe, ukamkosea mtu ukamwahidi vitu ambavyo huwezi kuvitekeleza. Wako watu wamekukosea. Leo nataka nihubiri kwa habari ya kuziungama dhambi zetu ili Mungu atusaidie. Unahitaji neema ya Mungu ya kukuvusha, unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia. Na amesema usiseme ya kwamba wewe hauna dhambi. Manunguniko, kukata tamaa, kilio, kuona Mungu hayupo, hizo pia ni dhambi. Hasira, chuki, kiburi, ubinafsi, kuua, kuharibu mimba, kuiba mme na mke wa mtu, kushika dawa za kienyeji na uchawi, kujiingiza kwenye mambo yote ambayo yanamkasirisha Mungu, hiyo ni dhambi. Bwana anataka wewe leo uungame na uitubu, na utakapoitubu amesema yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusafisha na udhalimu wote. Kuna mambo mengi hayawezi kwenda kwenye maisha yako kwa sababu tu ya makosa. Hebu chagua leo kuyaachilia, kusamehe, kuachilia na kuomba Mungu msamaha. Maana ametangaza na kusema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Ukitubu anakusafisha, ukitubu anakusamehe, ukitubu unaita muujiza. Yako mambo mengi unayafanya sirini ambayo hata mzazi hajui, hata mchungaji hajui, hata shehe hajui, hata mtu yeyote hajui, ni ya kwako. Ziko tabia dhambi za rohoni. Hebu Mungu akusaidie. Na unaweza kusoma pia katika kile kitabu cha Yohana 2:4. Yohana 2:4 au sema Yohana 2:4, ni lazima usamee, ni lazima uachilie, ni lazima ukubali ya kwamba kuna makosa na lazima utubie hayo makosa ili uweze kupata kibali. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Yohana 2:4 anasema Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe, saa yangu haijawadia. Mama akamwambia, basi lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe.
Soma hiyo Yohana 1:4, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ndio ilikuwa nuru ya watu. Unapokuwa na madhambi, nuru inaondoka ndani yako. Itarudi vipi? Itarudi kwa wewe kutubu, kunyenyekea kwa Mungu, kusamehe wengine, kuchukuliana nao, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Neno la Nabii Olivia kwako leo ni ungama dhambi zako pale ambapo unakosea, ili upate kibali kwa Mungu, ili uweze mambo yako yaweze kwenda. Achilia, samehe kabisa. Unapokataa kusamehe, unaharibu muujiza na unafunga mbingu. Hebu Mungu wa mbinguni akusaidie wewe ambaye unasema Nabii Olivia, mimi nimekuwa na dhambi nyingi, sijui nitaanza vipi, sijui nitafanya vipi. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, bado Mungu anaweza, bado Mungu anaweza kufanya kitu. Anasema katika Yohana 3:21, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema, wakaliamini lile andiko, na lile andiko ndilo neno alilolinena Yesu. Neno ambalo mimi nalisema ni la Yesu. Neno ambalo mimi nalihubiri ni la Yesu. Tubu, achilia, kataa kabisa kukaa katika maisha ya dhambi. Wacha niombe na wewe ambaye umetenda dhambi, umemkosea Mungu, umenungunika, umelia, umekasirika, umetapeli, umezini, umeua, umeshika dawa za kienyeji. Mchana wa leo iko neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, yuko mwanamke na mwanaume ambaye anataka kurejea kwako. Na achilia neema yako ya kusamehewa dhambi zake, ya kusamehe wengine. Pokea hiyo neema ya Mungu katika jina la Yesu ukaishi. Baba, natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Natamka kuendelea kuanzia utosi mpaka unyayo. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uzima urudi tena ndani yako katika jina la Yesu nimeomba, amen.